Bismillahi rahmani rahim. Hii ni tafakuri kabla ya kulala. Ndugu yangu, kabla ya kulala, kaa kimya kidogo, punguza mwendo wa fikra zako na uanze kuisikiliza nafsi yako, kwa sababu si kila uchovu unaosikia unatoka kwenye mwili, bali mwingine unatoka ndani ya moyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, enyi mloamini, mcheni Allah na kila nafsi iangalie ilichokiandaa kwa ajili ya kesho. Aya hii inakufundisha kitu kimoja kikubwa, kwamba maisha si ya kuishi tu, bali ya kujiandaa, na maandalizi hayo hayaanzi kesho, bali yanaanza leo kabla hujalala. Jiulize kwa utulivu, leo ulimkaribia Allah au ulimwacha mbali? Leo ulimsaidia mtu au ulimuumiza bila kujua? Leo uliudhibiti ulimi wako au uliuacha uende bila mipaka? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, mtu mwenye akili ni yule anayehesabu nafsi yake na akatenda kwa ajili ya maisha ya baada ya kifo. Watu wengi wanaishi siku zao bila kusimama kujiangalia, lakini wewe ndugu yangu, usiku huu umepewa nafasi ya kipekee, nafasi ya kurekebisha kabla haujachelewa, nafasi ya kusema nilipokosea sirudii. Ndugu yangu, kabla ya kulala sema kwa unyenyekevu, astaghfirullah. Hata kama ni kimya, Allah anasikia. Tambua kosa lako hata kama ni dogo, kwa sababu madogo yakikusanyika yanakuwa makubwa. Usilale tu, lala ukiwa umeanza kurekebisha nafsi yako, kwa sababu kesho inaweza kuwa ni fursa nyingine au inaweza isiwepo. Hii ilikuwa ni tafakuri kabla ya kulala.